Madereva wamekuja hapa wanafukuzana, wanaendesha kwa mwendo wa hatari. Sasa hii hali ni nzuri kweli jamani? Hii hali ni nzuri? Hapa kuna usalama wa watu hapa? Umeona? Wakihamasishwa na huyu mchukua video huyu. Lakini hii yote imekuja kwa sababu madereva wa kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya mmeanzisha kitu kinaitwa kubeti. Mnabeti ni gari gani litakao kuwa la kwanza kupita. Sasa nasema huu mchezo wa kubeti ufe. Yaani atakayejihusisha na huu mchezo, yani tamnyakua kweli kweli. Huwezi kubeti maisha ya watu. Nendeni mkabeti kule kwenye mipira, sio kubeti barabarani. Ni hatari sana, ni hatari sana. Huu mchezo usifanyike kabisa, ni marufuku. Tumewahi kupoteza Watanzania 30. Nakumbuka basi la kampuni ya City Boy. Wao wanaendesha barabarani kusalimiana, wanapishana. Mwisho wakaja wakagongana uso kwa uso, tukapoteza Watanzania 30 pale. Sasa mnataka tena kuturudisha huko. Sasa mmeanza tena kubeti. Sasa nasema hili nitalikomesha. Hili nitafanya nini? Nitalikomesha. Na niwaambie madereva mwache. Mwache kabisa. Huya kwenye hiyo klipu mlioiona hiyo. Nyanyua na mikono wakuone. Kwenye hiyo klipu mlioiona, huyu ndiye alikuwa dereva wa basi la Rungwe. Huyu ndiye alikuwa anaipita Happy Nation, na mbele kulikuwa na lori linakuja. Yule dereva wa lori alitumia udereva wa kujihami, akapunguza mwendo, ndio sasa akapata nafasi ya kufanya nini? Ya kupita. Lakini walikuwa wagongane uso kwa uso. Huyu hapa nasema tayari yuko mbaroni huyu, na kwa kutumia kifungu cha 114 kidogo F cha sheria yetu ya usalama barabarani, huyu atakaa nje ya barabara kipindi cha miezi 6. Nimekasimiwa mamlaka ya kuondoa sifa kwenye leseni ya huyu, ataendesha magari mengine madogo, lakini gari la abiria au la mizigo la kibiashara hata likanyaga huyu. Natangaza mwenzake wa basi lile la Happy Nation yuko ndani Dar es Salaam, yuko ndani. Hawa wote tunachukua hatua kali sana, na nalizungumza hili kwa uchungu mkubwa sana. Hatuwezi kuchezea maisha ya watu namna hii. Halafu ukimuuliza kuna sababu gani ya kukimbia? Serikali yetu imeruhusu kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, hamlali, mnafika moja kwa moja. Sasa wanakimbia kwenda wapi? Lakini kumbe kuna huo mchezo wa kubeti. Sasa nasema hakuna kubeti maisha ya watu, hakuna kubeti maisha ya watu. Chukua huyu askari, chukua kama peleka, peleka. Kwa hiyo tutaendelea kwa na nyinyi mtakumbuka kwamba mara kwa mara nimekuwa nikizungumza na nyinyi madereva, nikizungumzia swala la ajali, kwamba hatutaki ajali Tanzania. Hatutaki Watanzania wafe au wajeruhiwe kutokana na ajali za barabarani. Hili nimekuwa nikilisema sana. Tumetoa elimu ya kutosha na tumechukua hatua, lakini bado inaonekana kwamba kuna madereva wengine bado hawataki kubadilika. Swala la mwendo kasi nimekuwa nikilieleza kwamba ni chanzo kikubwa cha ajali za barabarani, ikiwa ni pamoja na kuovertake ovyo, vitendo ambavyo vimekuwa vikitusababishia ajali mbaya, watu wengi wanakufa na watu wengi wanajeruhiwa, ikiwa ni pamoja na kutojali au kutosimama kwenye alama na michoro ya barabarani. Haya nimekuwa nikiyasema kwa uchungu na kwa msisitizo mkubwa sana. Madereva wengi wamebadilika, lakini bado wapo wachache ambao hawataki kubadilika. Na katika kuchukua hatua sasa, mwezi wa 3 mwaka huu Tumefungia madereva watano wa kampuni mbalimbali za mabasi. Mwezi wa 4 tumefungia madereva 6 wa kampuni mbalimbali za mabasi. Sana wamiliki kwamba sasa hivi wanashirikiana sana na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, lakini lazima tuende ndani pia tuone kama nao wanashughulika katika masuala haya ya kubeti au hapana. Tunaelewana jamani? Au hili ninalosema ni baya? Jamani, hili ni baya? Nyinyi klipu wenyewe mmeiona. Hapa ingekuwa ni kilio tupo hapa. Tena eneo hili, eneo la makazi ya watu hapa, kingekuwa ni kilio tupo hapa. Kwa hiyo nisisitize tu na nimalizie kwa kusema kwamba acheni. Fanyeni nini? Acheni. Nendeni mwendo wa kawaida, fateni sheria, fateni alama na michoro ya barabarani ili Watanzania tuwe salama. Tumeelewana? Mmenielewa? Lakini nafikiri kama kuna watu ambao huwa nakutana nao mara kwa mara ni nyinyi madereva, mna bahati sana. Lakini wengine baadhi yenu hawataki kubadilika. Hawataki kubadilika. Lakini kama hawataki kubadilika, tutawabadilisha. Lazima muwe na utii wa sheria bila shuruti, tutawabadilisha tu. Na tutakuwa hivi hivi tunanyakua, tunatoa barabarani. Kwa hiyo mpaka leo sasa ukijumlisha na huyu wa 12 na yule wa Happy Nation 13 nje. Ukijaribu tu mtoe nje. Labda tuende hivyo ndivyo tutakavyoelewana. Nia ni Watanzania wawe salama. Na hilo nitalisimamia na nitalisimamia kweli kweli. RTO.
Naam afande.
Hebu simamia.
Sawa.
Kamata. Kamata kabisa, kamata, kamata. Na ninaposema hivi ni kwa maRTO wote nchi nzima. Kampuni yoyote au dereva yoyote atakayejaribu, kamata, weka ndani, peleka mahakamani, tunafungia leseni kabisa.
Sawa.
Tuwezi kukubali. Tuwezi kukubali. Na huyo mhamasishaji huyu, nasikia sio anajulikana kwa jina moja, anaitwa Michael.
Nimeshaanza kumtrace. Jana niliongea naye, anaitwa Mike.
Michael tunamtafuta. Vitendo hivi ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku.
Nilitafuta
Nasema ni marufuku. Tutaki kuona kitu kama hivi. Sikuonekana mabasi haya yanashindwa kutawalika hapa. Asanteni sana, nawashukuru.
Hapa hapa basi na
Hebu tuchezee bwana.
Wewe hujui hapa nayatoa mabasi kwa awamu siku hizi.
Magari yanatoka kwa awamu. Na huyu ni Happy Nation.
Ni Happy Nation hiyo. Ndio wale wale madereva wakorofi wasiojitambua.
Sasa mnaondokaje hivi?
Siongee, subiri uvutwe, si nawatoa kwa awamu. Wewe hujui.
Hapa mnatoka stendi kwa maelekezo.
Si nishasema dakika tatu tatu nne gari zikipotea na natoa nyingine.
Rudi kwenye gari. Rudi na gari.
Ya laptop. Wewe salu.
Sorry. Jamani, habari za safari? Hapo hapo kamanda. Mimi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini. Niko katika ziara ya kukagua utendaji na masuala haya ya usalama barabarani. Nilikuwa mikoa ya Pwani, Morogoro, Dodoma mpaka Singida. Lakini sasa hivi niko mkoa wa Iringa na niko hapa stand mnavyoniona hapa. Nia ni kuhakikisha kwamba mnakuwa salama. Mnatoka salama mnakotoka na mnafika salama mnakokwenda. Na hili ndilo jukumu langu kubwa la msingi, kuhakikisha kwamba Watanzania mnakuwa salama. Pambana na hawa madereva ambao hawataki kufuata sheria. Nyinyi ni mashahidi kwamba hata sasa hivi ajali zimepungua. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hiyo mimi nitahakikisha muda wote niko barabarani. Muda wote niko barabarani.
Yeyote atakayejaribu kuvunja sheria basi nachukua hatua pale pale. Juzi nafikiri wenyewe mmeona kwenye mitandao, kuna clip moja inatembea, mabasi yanafukuzana eneo hili, message eneo hili hili ambapo tukio limetokea. Kuna mchezo umeanzishwa na hao madereva hao wa kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, wanabeti kwamba nani atakuwa kwanza kufika hapa, na wanahamasishwa. Nafikiri mmeiona hiyo clip. Kampuni ya Rungwe na Happy Nation hii mliopanda hii, lakini sio hii gari, ni gari nyingine. Hao madereva wote nimesha kamata, wote wako ndani. Wa Rungwe ninaye hapa, nilikuwa namuonyesha mbele ya madereva wenzake hapa. Wa Happy Nation yuko Dar es Salaam, huyo tumekamata moja kwa moja Dar es Salaam. Na nimesema hawa hawarudi barabarani tena mpaka miezi 6. Tatumia kifungu cha 114 kufungia leseni yao kwa kipindi cha miezi 6. Na waondolea sifa ya kuendesha magari ya abiria na magari ya mizigo. Mwezi wa 3 nimefungia madereva 5 wa kampuni mbalimbali hizi. Mwezi wa 4 nimefungia madereva 6. Lakini bado na hawa nao tayari nimeshawanyakua. Hawa nao nawatoa barabarani. Na nimekuwa nikiwaeleza kama hawezi udereva akafanya kazi nyingine, lakini sio kuua Watanzania, sio kujeruhi Watanzania. Tunataka Watanzania tuwe salama. Ukiingia kwenye gari unalala mpaka unafika mwisho wa safari. Au jamani, mnataka turudi huko tulikokuwa? Eh? Ambapo madereva walikuwa wanasalimiana kwa kupishana. Nyinyi si mashahidi, mnakumbuka City Boy, ajali ya City Boy iliua Tanzania 30 pale. Hawa madereva wanataka kuturudisha huko. Andika hii. 0739 1 1 1 moja zinakuwa 3. Alafu 4 5 4 4 5. Ndio namba ya kampuni.
Njoo.